Katika Mayai, Waziri wa Maradhi na hadithi nyingine, Tumaini, Nakuruto, Pendo katika Shari na Mchezo wa Kobole. Ameandika makala mbalimbali ya kitaalamu katika majarida mengi ya kitaifa na kimataifa kuhusu masuala ya fasihi na jinsia. Mzee Makutwa alikuwa na mazoea ya kumpitia Mzee Makucha kila usiku jioni baada ya shughuli za siku. Walikuwa marafiki shadidi zamani. Urafiki wao ulidumu hata baada ya wao kustaafu kutoka katika nyadhifa zao tofauti. Hata hivyo, mmoja wao hakustaafu kutokana na umri wake mkubwa bali aling'atuliwa. Sasa ulisalia umbuya wa kusalimiana tu, sio kama ule wa zamani wa kusaidiana kwa lililo zito au jepesi. Ajabu ni kwamba hakuna aliyejua alichofanya Mzee Makutwa baada ya kustaafu wadhifa wa uwaziri serikalini. Hata Mzee Makucha katu hakuzijua shughuli alizofanya mwandani wake huyo wa zamani. Aghalabu Mzee Makutwa alionekana akiendesha gari lake aina ya Probox mle mjini Kazamba. Ndiye pekee aliyekuwa na gari la aina hiyo hapo. Hivyo, kila lilipopita popote pale, watu walimjua dereva ni nani.
Mkewe Mzee Makucha, Bi Macheo, hakuisha kumuuliza mumewe kuhusu kadhia alizokuwa akifanya rafikiye. Hii ni kutokana na kuruka nyingi alizokuwa nazo kila uchao. Mara leo apite na kundi la vijana garini mwake akielekea pasipojulikana. Kesho asheheneze watoto wa kiume kuwapeleka huko huko kusikojulikana. Ama kweli, jambo usilolijua ni usiku wa giza. Ijapokuwa Mzee Makucha aliridhia kumkaribisha Mzee Makutwa kila alipopitia nyumbani kwake, kamwe hakupendezwa na jinsi alivyokuwa akimpaka vumbi mbele ya mkewe. Alimsuta kwa kukosa kujishughulisha na biashara kubwa kubwa na kuridhia kuchuuza vitafunaji majiani. Alimwambia alikitia doa cheo alichokuwa nacho kabla ya kustaafu kwa kufanya biashara duni kama ile. Aghalabu mzee huyo alijinaki na kujitanua kifua kwamba hawezi kuishi maisha ya kujikunakuna hata kama amestaafu. Leo pia nimemwona rafikiyo amewapakia vijana wa mtaani ndani ya gari lake utadhani magunia ya viazi. Alikuwa akielekea wapi? Bi Macheo alimuuliza mumewe kama yalivyokuwa mazoea yake.
Ha, unanichosha na maswali. Wewe una maswali mengi kuliko majibu. Mwishowe utaitwa ghadhabu mwanamke wewe, mumewe alitamka kwa maudhiko.
Afadhali niwe kidhabu kuliko wewe unayepakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Mzee Makutwa anazurura ovyo mitaani, nawe kama rafikiye hujui kazi aifanyayo. Namwona anashabikia ujana ambao ulimtoroka tangu zamani. Gari lake kutwa husheheni vijana wa mitaani, walevi na wavuta bangi, watoto wa kikoko na mafalai wasio na mbele.
Umbuya naye. Mume wangu, mkewe alitamka kwa utungu.
Waelewa, sina usuba na mtu yule. Salamu za Mungu hazinyimwi mtu. Sasa mtu akija kwako kukujulia hali umfukuze? Zamani akiniomba nimsafirishie shehena zake kwa gari moshi bila kulipia. Leo ameniona naupoteza muda wangu kuchuuza visivyoweza kuchuuzwa na wazee kama mimi. Amesahau nilivyoteseka baada ya kuachishwa kazi. Je, alinisaidia alipokuwa waziri? Ng'o, tokea hapo niliutilia shaka ubuya wangu naye. Usinikumbushe machungu niliyopitia, Mzee Makucha alitamka.
Sasa mbona wamkaribisha humu mwako nyumbani kila anapobisha? Anapokukejeli na
Hapo mbona unamvumilia?
Hana shukrani yule. Mwepuke, ujishughulishe na yako. Mume wangu, mbona hunielewi? Mkewe alijaribu kumshawishi.
Maneno ya mkewe yalimtwanga kichwa Mzee Makucha. Maneno hayo hayakuwa fikira tasa bali yalisheheni busara tupu. Alikwenda katika shughuli zake akiwa mwingi wa mawazo. Nyumba yao ilikuwa karibu sana na mapitano ya barabara. Kila siku asubuhi alichukua kigonda chake pamwe na bidhaa ndogo ndogo alizochuuza kando ya barabara. Alifahamu mahali hapa palipita watu wengi. Sufufu ya watu ilipita majira ya asubuhi kuelekea kazini. Jioni pia umayamaya wa watu ulipita mahali hapa kuelekea makwao baada ya kazi. Hivyo, alijua mahali hapa palikuwa afiki kabisa kuchuuza vitu vyake. Havikuwa vitu vya haja. Alichuuza vitafunaji kama vile lozi, tende, kashata na halua. Alishabikia biashara hii kwani ilimpunguzia mawazo na kumsaidia kupitisha muda uliosalia katika maisha yake. Isitoshe, alipata kipato kidogo cha kununulia lishe angalau ya siku hiyo. Maisha ya kutumia kifuotomo tu. Mkewe naye aliupitisha muda wake akichuuza kaimati na vitumbua kwenye veranda ya nyumba yao. Aghalabu watu walivinunua asubuhi na kwenda kustaftahi kabla ya shughuli za siku.
Mzee Makucha alipigwa kalamu kazini miaka mingi iliyopita. Shirika la reli alilohudumia tangu macheo ya maisha yake lilimtimua kazini ili kupunguza idadi ya waajiriwa. Alikwenda mahakamani kutaka arudishwe kazini, lakini hata kabla kesi haijasikizwa, shirika hilo lilisambaratika kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Hivyo, hata marupurupu yake hakupata kulipwa. Machungu yaliyompata ni sawa na yale ya kupigiliwa msumari wa moto kwenye kidonda kibichi. Shoka likamwangukia yeye miongoni mwa wengine. Matarajio yake ya kuwa na maisha mema yakaporomoka kama jabali la barafu juani. Bintiye wa pekee aliwatoroka akiwa na umri mdogo kwenda kuolewa ughaibuni. Hakuweza kustahimili huruma katika maisha asiyokuwa ameyazoea. Mzee Makucha aliketi kuchuuza vitu vyake, lakini bado alikuwa akiwazia maneno ya mkewe. Kwa nini niendelee kumstahi mtu asiye na fadhila kama yule?
Kwa muda sasa, Mzee Makucha amekuwa akiwazia kazi aliyokuwa akifanya Mzee Makutwa. Majitapo ya mzee huyo yalibainika wazi kutokana na mafurushi na noti aliyobeba na maisha ya fawaishi aliyoishi. Kila mara alikuwa mbioni akibishana jambo lisiloeleweka. Wakati mwingine alionekana kundini mwa vijana, akibishana nao utadhani ni mmoja wao. Hakuwa na muda wa kubarizi au hata kuongea na wazee wenziwe. Mzee Makucha alielewa haikuwa jambo la kawaida kwa mzee wa umri tawili kama Mzee Makutwa kustarehe na vijana wa rika la wajukuu wake. Tayari alikuwa katika magharibi ya maisha yake. Ujana ulikwisha kumpa kisogo, lakini alikuwa akiukimbiza. Alikuwa akiufukuza na kujaribu kuukamata. Hakujua kwamba ujana ni moshi, huwezi kuufumbata mikononi. Huu ulikuwa wakati wa kutulia na wazee wenzake na kujikumbusha awali za maisha yao. Huu sio wakati wa kujenga kichuguu bali wa kustarehe ndani ya kichuguu. Mzee Makucha alimwona mwenziwe ndiyo sasa ujana umemvaa, ndiyo mwanzo mkoko wa kunamili kama ua.
Alipokuwa akiwazia hayo, alishtukia kumwona Mzee Makutwa amefunga breki za gari lake karibu na pahali alipoketi. Vumbi la hudhurungi lilitapakaa na kutulia kwenye vitafunaji alivyokuwa akichuuza. Mzee Makucha hakufurahishwa kamwe na kitendo hiki. Alichukua kitambaa akaanza kuvipunguza vumbi huku akisonya. Ndani ya gari la Mzee Makutwa mlikuwa na vijana wachache waliokuwa wakitafuna mahindi.
Asalamu alaikum. Mzee Makutwa alimshabihi. Mwenziwe alipokea salamu hizo kwa kutikisa kichwa tu. Yaani, tangu kustaafu kwako sijakuona ukishabikia jambo lolote bora zaidi isipokuwa hili. Huchoki kukaa mahali hapa ukichuuza akali ya vitu kama hivyo? Unadhalilisha umri wako mwenzangu. Mwachie kijana mdogo afanye kazi hii nawe ukajipumzishe kwako nyumbani. Mzee Makutwa alitamka akiwa garini.
Makutwa, Mzee Makucha alisema, sipendi kustahizari kama hizo. Wewe wajua kipato changu cha siku hutoka hapa, ila mie sijui chako hutoka wapi. Heri wewe unayestarehe katika macheo ambayo sasa ni mapambazuko kwako. Nikukumbushe pia kwamba awali ulikuwa waziri, ulipokea mapesa mengi ulipostaafu. Unatafuta nini zaidi isipokuwa kuponda raha na wajukuu wako? Mzee Makutwa alikemua maneno na kutoa kicheko kirefu cha bezo, kisha akatamka, hivi unavyo niko kazini kaka, sina mzaha na maisha ndugu, hata kama magharibi inaisha.
Kama huzurura mitaani na vijana hao ndiyo kazi. Bila shaka kazi hiyo ina manufaa makubwa kwako, Mzee Makucha alisema na kuongeza, usione nimeduaa hapa, moyo umekinai machungu ya dunia. Nimesalia tu gome la mti linalosubiri kufisidiwa na mchwa.
Nimlilie nani isipokuwa Mungu?
Mlilie binti yako Riziki, si ameolewa na kigogo Mhindi huko ughaibuni?
Aliolewa au alitoroshwa? Mbona unauliza swali unalojua jibu? Mzee Makucha aliuliza kwa kero.
Samahani ya, sikutaka kukuudhi. Maisha ni mafupi kaka, yaishi kwa furaha hata kama matatizo ni mengi.
Mwomba Mungu hachoki. Kuna siku jua la machweo litanibisha mlango hata kama naelekea machweo. Naam, bila shaka nitakuwa nimelipa kisogo, lakini naamini litaniangazia angalau kwa muda. Mzee Makucha alitamka na kupangusa vumbi lililojaa usoni.
Haya ndugu, endelea kuota jua na kuomba dua. Mzee Makutwa alitamka na kuondoka kwa kasi huku akitimua vumbi lililofunika gari lake na kufanya wingu kubwa hewani.
Mzee Makucha bado aliwaza juu ya kazi aliyoifanya Mzee Makutwa. Alitaka kujua ukweli huo hasa kutokana na kauli alizotoa. Kazi, kazi gani hii ya kubebana na vijana mchana kutwa? Maajabu haya! Alipokuwa akiwazia hili, vijana wawili walikuja na kununua kashata. Walianza kuzigundia hapo hapo. Walionekana kuchoshwa na maisha kutokana na yale mazungumzo yao. Mzee Makucha hakushangazwa na hilo, kwani vijana wengi walizurura ovyo bila kazi ya kufanya. Wengine hata walikuwa walihitimu na vyuo vikuu, lakini ajira iliwapiga chenga, wakaishia kujiendea shambiro tu. Alitega sikio kujua kilichokuwa kikiwasumbua.
Sai, umeniita tukae hapa kando ya barabara kwa nini lakini? Dai aliuliza. Tuote jua.
Na baada ya kuota jua,
Tuanze kuhesabu magari yapitayo barabarani, na baada ya kuyahesabu, si hata wewe unajua, tuanze kuchagua magari ambayo tutaendesha tukishapata kazi. Sai alimwambia.
Tukishapata kazi, naona unaota ndoto wakati wa mawio manze, Dai alitamka. Si tuliambiwa sisi ndio viongozi wa kesho? Sai aliuliza huku akitabasamu. Kesho ipi tena? Hiyo kesho imeshapita na kuwa jana. Kesho imeshapita na wakati. Jua lilitupambazukia kitambo. Sasa tuko alasiri na tuko jahari. Magharibi itatukuta bado tunasaka kazi, Dai alieleza.
Ukiona gari aina ya Probox, mpungie dereva mkono asimame. Magharibi haitafika kabla hatujabadilisha mkondo wa maisha yetu, Sai alimtumainisha.
Gari aina ya Probox, Mzee Makucha aliwaza. Hilo silo la Mzee Makutwa, ndiye pekee aliye na gari la aina hii hapa mjini. Kwani kipi kinaendelea? Aliendelea kutega sikio kwa dhati sasa.
Sai, unadhani tutakuwa utingo, wachukuzi na wapangazi hadi lini? Tumevinjari baraste za taaluma mbalimbali katika chuo kikuu, lakini wapi? Tumeishia kuwa masazo ya mti,
Maana ajira zimekataa Aisee, gari ndilo hili. Sai alilipungia mkono likasimama. Ndilo hasa la mzee Makuta, lakini dereva alikuwa kijana mdogo machachari sana kutokana na jinsi alivyokuwa akiliendesha. Alifungua mlango haraka nao akina Sai wakaingia ndani. Gari liliondoka mbio, lakini likasimama kando ya barabara mbali na mahali alipokuwa mzee Makucha. Dereva alitoka na kwenda katika duka moja labda kununua kitu. Hapo mzee Makucha alimwita mkewe haraka na kumkabidhi zile bidhaa. Kisha aliendea teksi iliyokuwa na vijana wawili. Aliwapa maelekezo ya kufuata lile gari la Probox popote litakapokwenda. Vijana hao walimkodolea macho na kumtambua shaibu huyo, kisha mmoja akamuuliza, "Mzee, una hakika ungependa kufuata gari lile popote litakapokwenda?"
Ndiyo. Una pesa za kulipia teksi? Kwa nini nisilipe? Mnadhani mashaibu kama sisi ni mafukara hohehahe? Hatuna hata pesa mfukoni. Hebu twendeni, naona dereva yule ana haraka sana. Mkimbize. Ukiona kapunguza mwendo, nawe punguza. Akizidisha, nawe zidisha. Lakini tahadhari asijue unamfuata. Utakuwa umeniharibia kila kitu, mzee huyo alieleza. Vijana walimfuata dereva wa Probox huku wakishangaa azma ya yule shaibu ilikuwa nini hasa. Gari la Probox liliacha baraste kuu ya kupenya kwenye barabara ndogo ya mchanga. Gari la akina mzee Makucha pia lilifuata taratibu kutokana na mashimo yaliyowatatiza madereva hao. Baada ya mwendo wa nusu saa, walijikuta wanaingia ndani ya gogo la mwitu. Kulikuwa na miti mikuu iliyofanya kivuli pande zote, utadhani jua la kutwa limewasili.
Mzee, una hakika ungependa kufuata gari ambalo hujui linaelekea wapi? Mmoja wa wale vijana alimuuliza mzee Makucha. Lifuate tu, hatuendi kichinjioni, kwa hivyo msiogope,
aliwahimiza. Magari hayo sasa yalianza kuteremka kwenye bonde kubwa ambalo lilificha kabisa miale ya jua. Mteremko ulikuwa mkali, hivyo magari yakaongeza mwendo. Walikaribia mahali ambapo palikuwa na tambarare kubwa lililopambwa kwa vituta vidogo vidogo vya mchanga. Upande wa kulia wa tambarare hilo kulikuwa na umati mkubwa wa vijana waliokuwa wakipepeta mchanga na kuugawa katika mafungu. Kulikuwa pia na watoto wadogo, wengine hata bado kufikia umri wa miaka 10 hivi. Hawa walikuwa wakidondoa vijiwe vidogo vidogo vyenye kung'aa, utadhani walikuwa wakitenga dume kutoka katika mchele. Walisimamiwa na wanyapara waliokuwa wakiwaamrisha kwa sauti za kutisha. Sinema hiyo ya kikatili ilijibainisha mbele ya waliokuwa ndani ya teksi. Wote waliachama kwa mshangao. Vijana wengine walisukuma matoroli na mikokoteni iliyosheheni mchanga kutoka ndani ya pango kubwa lililokuwa upande wa kushoto. Kinywa cha pango kilikuwa kikitapika vijana mabarubaru waliokuwa wakisukuma matoroli yaliyoshiba mchanga. Lile gari la Probox sasa lilisimama. Hakuna Aliyetoka.
Gari lao pia lilisimama nyuma lakini mbali kidogo. Mzee Makucha alijisikia akitamka, maajabu ya Firauni ndiyo haya. Kumbe kazi ndiyo hii. Wale vijana walishangazwa na kauli ya mzee huyo.
Kazi gani mzee? Mmoja wao aliuliza. Ni nini kinaendelea hapa mzee? Mwenzake naye akauliza. Mzee Makucha hakuwajibu bali aliendelea kujisemea. Utumwa mamboleo ndio huu, ubedui uliobuniwa ndani ya ukawaida wa maisha ya kisasa ndio huu.
Mzee huyo alishuka garini na kufuuza moja kwa moja hadi kwenye kinywa cha lile pango. Walinda lango pamoja na wale vijana waliokuwa kwenye Probox walijaribu kumzuia, lakini aliwachenga na kuyoyomea pangoni. Humo pangoni mlikuwa na taa za vibatari zilizowekwa kando kando ya njia ili kuondoa utusitusi uliokuwa mle. Mzee huyo alipishana na vijana waliokuwa wakijisulubisha katika kazi ile. Aliwaona vijana wakichimba madongo ya mchanga na kuyatia ndani ya mikokoteni. Walikuwa wamelowa jasho kutokana na uhaba wa hewa mle ndani. Mzee Makucha hakumwona aliyekuwa akimtafuta mle ndani. Hewa yenye joto pia ilimtatiza, akawa anavuta pumzi kwa shida. Alishangaa namna vijana wale walivyoweza kuhimili hali hiyo. Alitoka nje haraka, akafuuza hadi kwenye gari. Alimkuta dereva wa teksi ameshikwa mashati huku akikemewa na wale walinzi. Aliwaamuru wamwache kwani yeye ni rafikiye Mzee Makutwa na kwamba walikuja kumtembelea.
Mzee Makucha ni nani? Bawabu mmoja alimuuliza. Mwenye gari lile nani kama siye? Mzee Makucha alimuuliza pia. Unamaanisha Mzee Mamboleo, tajiri wa mgodi huu? Mwingine aliuliza, kisha akasema, hayuko, lakini unaweza kuzungumza na karani wake ambaye mliandamana naye, yule pale ndani ya Probox.
Msijali, nitampata tu nyumbani kwake. Mzee Makucha alitamka na kuondoka na wale vijana wa teksi.
Mzee Makucha alishangaa zaidi kujua kwamba Mzee Makutwa alitumia jina bandia kuficha ugabeni wake. Aliyedhani ni rafikiye kumbe alikuwa mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Mzee Makutwa alikuwa akiwachukua vijana na watoto waliokuwa wakihangaishwa na maisha ya huruma mjini na kuwaleta katika mgodi kumfanyia kazi. Kutokana na jinsi walivyokuwa wakiupepeta mchanga, Mzee Makucha alijua bila shaka walikuwa wakisaka vito vya thamani. Wengine walionekana hata hawajaona mlango wa darasa. Wako hapo kutumbua riziki ambayo iliishia kuwa ya lishe tu. Magunia waliyovaa ni yale yaliyouzwa manjiani ambayo mzee huyo aliwazolea. Asubuhi waliamkia kazi hiyo ya msalangamo. Usiku walilala humo katika mabanda yaliyojengwa kikungu mfano wa mazizi ya ng'ombe. Ajabu ni kwamba walioingia humo mgodini hawakutoka ng'o. Ua wa stima uliozungushiwa makazi haya pamoja na mabawabu katili wenye majiba makubwa yaliyowazuia hata kufikiria namna ya
Lengo lilikuwa kuwaokoa watoto hao na kumkamata mhalifu. Walipofika, walimkuta Mzee Makutwa akikagua mradi huo. Alipowaona polisi wenye silaha wakiwa na Mzee Makucha, aliduwaa, alitokwa na ulimi. Hakupokea salamu hata aliposalimiwa. Alisimama mahali alipokuwa kama sanamu. Ghafla bin vuu, aliwapiga pande na kutokomea pangoni. Mzee Makucha alishangazwa na mbio alizokuwa nazo mwenziwe huyo aliyedhani uzee ungemtatiza. Polisi walimfuata mbio pangoni. Mzee Makutwa alijua kila upenyo wa pango hilo. Hivyo kibarua cha kumsaka kikawa kigumu. Polisi walimsaka kwa muda huku wakiwaamrisha vijana mle ndani kutoka nje. Tafrani kubwa ilijiri katika makazi hayo. Wale vijana pamoja na watoto wakaanza kukimbia huku na huko wasione pa kutorokea. Walinzi wa lango walipoona kipangaito kile, ikawa ni mguu niponye. Walitokomea ndani ya ule msitu huku wakiacha lango wazi. Umanyamanya wa vijana na watoto ukapata mwanya wa kutorokea.
Ndani ya pango, mbio za paka na panya zilishamiri. Iliwabidi polisi hao kutoka
nje na kurusha vitoa machozi mle ndani ya
pango ili Mzee Makutwa atoke. Baada ya muda, mzee huyo alianza kukohoa kwa nguvu mle ndani. Alisesereka nje na kujibwaga chini akiwa hoi bin taabani. Wale polisi walimfunga wakimwamrisha awaeleze kile kilichokuwa kikiendelea mahali hapo.
kifati huku
Jibu maswali. Mchokozi wa jamii wewe. Polisi mmoja alitamka kwa hamaki. Nyie ndio wazee mnaohujumu taifa. Mnadhani nchi itakuwa na viongozi gani kesho ikiwa mnawafungia watoto hapa wasiende shule? Hujui ni hatia kuajiri watoto eh? Mwingine aliuliza.
Mzee huyo hakuweza kujibu bali alisalia kuguna kwa uchungu baada ya kufungwa kama mbuzi anayepelekwa kichinjioni. Mwishowe aliinua kichwa na kumtupia jicho Mzee Makucha. Akamwambia, "Msaliti mkubwa, hao vijana nitawarudisha tena. Huwezi kuniharibia biashara yangu. Mimi ni mambo leo, sio mambo jana kama wewe."
Popo, ukiumwa na nyuki haina haja ya kujitwika jukumu la kuharibu mizinga yote ya asali. Hujui faida ya nyuki ulimwenguni? Uliamua kurina asali ya nchi. Sasa jilaumu mwenyewe, Mzee Makucha alitamka kwa bezo.
Nilidhani wewe ni rafiki wa dhati, kumbe hasidi mkubwa. Mzee Makutwa alitamka alipokuwa akibururwa kuelekea kwenye karadinga la polisi.
Rafiki wa dhati ni yule anayekusaidia wakati dunia imekutupa. Huyo ndiye rafiki, siyo yule wa kujishaua mbele zako huku akifisidi rasilimali ya nchi. Mzee Makucha alitamka.
Siku ilikutwa ikashuhudia Mzee Makutwa akiwekwa korokoroni kwa kosa la jinai. Magharibi ikamkuta akigaragara kwenye sakafu baridi huku akisubiri kufunguliwa mashtaka. Mkono wa sheria nao ukamsukuma kuyakabili Makucha naye alifika nyumbani kwake akiwa na moyo mzito. Uzito wa moyo haukutokana na kukamatwa kwa aliyedhani ni rafikiye. Nafsi yake ilighadhibishwa na ule umati wa watoto wa watu waliokuwa wakidhulumiwa na asidi yule. Baadhi yao wangekuwa shuleni au hata vyuo vikuu wakijitayarisha kuishi maisha mema baadaye. Alielewa fika kwamba rasilimali muhimu ya nchi ni vijana wake. Mzee Makucha alikuwa adui mkubwa sio wa wazazi wa watoto wale bali wa nchi nzima kwa jumla.
Mzee Makucha alishangaa kwa nini wakati wote huu hakuna mtu aliyejua shughuli ile dhalimu iliyokuwa ikiendelea. Aliwaza kwa nini mkono mrefu wa serikali haukuweza kumkamata nduli yule. Alipokuwa akiwazia hili, mlango ulibishwa. Mbele yake alisimama tajiri mmoja mle kijijini. Tajiri huyo alikuja kumpongeza na kumtunuku zawadi kwa ujasiri wake siku hiyo. Mzee Makucha alimfahamu vyema mgeni wake kutokana na juhudi zake za kuendeleza miradi ya kimaendeleo kwa vijana. Alipofungua bahasha aliyopokea kama zawadi, Mzee Makucha hakuamini macho yake. Alimwita mkewe, Bi Macheo, kushuhudia hudi ya pesa iliyokuwa mbele yake.
Mzee Makucha alimshukuru sana tajiri yule huku akisema, kwa kweli asiye na tumaini hufikiria kuwa jua hutua asubuhi. Mimi nimekuwa na tumaini katika maisha yangu yote, ingawa nimefikia magharibi ya maisha yangu. Sudi hii imenipa tumaini la mapambazuko mapya maishani. Nahisi kwamba jua la asubuhi limeniangazia miale ya matumaini mapya, hata kama machweo yako karibu.
Tajiri huyo alimshukuru tena Mzee Makucha kisha akaaga na kuondoka. Aliwaacha wawili hao kufurahia matunda waliyovuna, sio kwa manufaa yao wenyewe bali pia kwa manufaa ya nchi yao.
Vizuri.